Unajua sisi kama Wakenya, na mimi nasemanga kama Dandrai kila siku, sometimes you can fool us, but inafikanga time tunajua yenyewe hii uongo imefika mwisho. Saizi tumeona Kikwete akiingia kwa hii race ya AU kukuja kuchallenge baba, na behind it tunajua kumbe watu wale wanasukuma Kikwete. Sijakuja kujua kumbe Uhuru Kenyatta alikuwa anatudanganya namna hiyo. Yaani Uhuru Kenyatta anaweza panda ndege na pesa serikali ya Kenya, na hiyo serikali ya Kenya inasema Raila Odinga ndiye aende apewe kiti, na yeye anapanda na pesa wa Kenya na magari zetu, anaenda Tanzania kuenda kuongea na Kikwete ili Kikwete akuja challenge baba. Kwa ukweli hiyo tumeona ukweli, na tuliona Babu Owino akituambia huyu jamaa kuna vile alikuwa anatuchenga. It was a long con. How come saizi tunataka the most, kwa sababu Uhuru ashakuwa kwa hii serikali na anajua vizuri, ametembea nchi mzima hizi Afrika mzima, anajua na watu. This is the time tunataka, kama alikuwa rafiki ya Raila ukweli, sasa hii ndio time angesimama na Raila aende kwa hizo nchi zingine aongee na hao marafiki zake wa support baba kwa hii kitu. Na yeye ndiye anakuja saa hii anaanza kutuambia oh, anaona Kikwete. Tumemwona akipiga picha yenyewe. Na hii mambo tu tunaongoja kama Raila tafail, kama Raila tafail, kama Raila tafail hii. Na unajua itakuwa mwisho wa Raila kukua kwa hii nini? Kwa politics ya Kenya. Ndugu yangu, hizo mbuzi zako na kondoo ile ilipitishwa huko huko saiza hapo Thika Road na hapo KU. Unajua tu Raila kishikana na Ruto itakuwaje? Because hii ni benefit ya Uhuru kwa saa hii. Uhuru angalia vile Raila anaweza kuwa kwa hii kiti. Kwa sababu Raila akikosa kukua kwa hii kiti, Raila atakuja kushikana na Ruto. Na sisi tuko sawa. Raila akishikana na Ruto tutasonga mbele. Yeye ndiye atatuambia hizo pesa zingine na bilioni na hizo mashamba alitoa wapi. Ya pili, Kikwete hata akisukumwa na Museveni namna gani, ile wakati tulijaribu Amina Mohamed na wakatucheza kidogo, lakini tuliona Amina Mohamed alikuwa lightweight kidogo. But Raila Amolo Odinga, baba, the Igma, the superior, the small god of us Kenyans. Ukijaribu kucheza na Raila Odinga, my friend, you are playing with fire. Kama rais wa Kenya William Ruto ndiye ametii ati Raila aende asimame huko, wewe ni nani kuja kupinga Raila kwa hii kiti? Wacha kupima akili bana. Na hii message natuma direct kwa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta, sisi tunakupenda kama Luo Nyanza na kama Wakenya tunakuheshimu. Na ukiona Wakenya wakifuata hii barabara, usikuje kutuambia ati sasa wewe tunataka kufuata barabara ingine. Hiyo barabara sisi tumeamua na sisi Wakenya sisi wote tumesema tunafuata barabara ya AU kuensure Raila Amolo Odinga amekuwa AU chairman. And we are not going to settle for less than that. Akuwe akijua hivyo. Yangu kuna question. Ngoja kwanza.
Nilikuwa na swali. Tuliweza kuona Auditor General alisema kwamba kulikuwa na pesa over 1 billion iliweza kuisha, na kwa hiyo pesa tumeona katika media imeweza kuhighlightiwa kwamba kuna 400 million ambayo ilikuwa itengeneze presidential dais, na pia nyumba ya deputy president ile ya Karen inahitaji 600 million kurepair, lakini taarifa pia zinatuambia kwamba ile nyumba ni worth 450 million na repair inahitaji 600 million. Pengine kwa maoni yako, what is your opinion on that?
Unajua Nyakang'o akituambia control of budget, akituambia pesa imefujwa because they not even 1 billion. Nyakang'o can't account for 51 billion. Hiyo ni pesa tu wamefanya, sijui wamefanya nayo kazi zao. Sijui kama rais anataka kulala kwa gorofa, kitanda ya gorofa huko juu, because hata hii State House watu wameishi na sijui imeshindwa aje. Dais ya president, just a dais. Dais tu ya kusimama, hata tunaweza weka mbao. Unataka kutengeneza na 400 million dais. Kwani hey, hii Kenya by the way. Salala. Hii Kenya kuna maajabu. Yaani dais, rais anataka kuja kutengeneza dais ya kama gold. Na si ya kwanza tunaona rais akikuja kufoja pesa ya wananchi. Because hizi vitu tukiambiwa tufanye hivi, wao wanafanya ile. Na kama control of budget amesema kuna pesa imepotea, wao wenyewe wanatuambia corruption imeisha. Hata jana tumesikia akituambia ati wale watapatikana kama wamepatikana na corruption watabeba msalaba yao. Then ule mtu anafaa kubeba msalaba ya kwanza ni William Samoei Ruto. Kwa sababu hii msalaba na watu ni kama jiggers. Na mimi napenda kuambia Wakenya, unajua hii serikali Ni kama unaonanga ile jiga sometimes ukisikia kama inakuwasha unakuna kuna unasema hey, then hiyo ndio sasa hii serikali. Sasa zile Wakenya wanapiga kelele, oh, sijui dola imepanda, maisha ni ngumu, wanakuwa kama jiga sasa wanatulia kidogo. Najua jiga sikipima umekuna kuna sana, wanakutulia, wanakupatia time. Then wanakuja wanatuambia ati dola wameshukisha, sasa hakuna nini, hakuna pesa imefujwa. Ndio tukuje tusahau. Sisi tunataka rais ajitokeleze. Walituambia watatuambia Januari hiyo safari anakuanga amefanya. Rais amefanya safari 104. 104 trips. Sasa siku hizi rais ni kama tunaitanga ule wa ndege tu. Yeye ndi ndege tu. Wajawahi tuambia, hata Rigathi Gachagua alituambia Januari atakuja kutuambia ati hiyo safari wanaendanga imesaidia Wakenya na nini. Kumbe wanatumia pesa zetu that hata controller wa budget Nyakang'o hawezi account for. Akatuambia ati yeye saa hii ati kuna pesa ameleta hapa Kenya ati tunafaa kujua. Kwanza tuambie hiyo 51 billion na tuambie hiyo dias ya 400 million ni ya nini? Hiyo 600 million nataka kutumia ya nini? Huku nje watu wana unga, unga imepanda, unga iko juu, kila mtu analia. Huku nje watu hawezi lipa manyumba, huku nje watu wana makazi. Yeye anatuambia ati anataka kutengeneza State House. State House. State House na wengine wanalala njaa. Kumbe tumekuja kugundua huyu rais hana ile tunasemanga huruma, vile alikuwa anatuambia ati mama sijui mama mboga sijui mtu wa pikipiki, wacha mtu wa pikipiki ateseke, rais asikie mzuri, alale kwa more than billions, nyumba za billions.
Swali ya mwisho Dandrai, tuliona president opposition leader Eugene Wamalwa na Jeremiah Kioni wakimkashifu Raila wakisema kwamba kumbe kuna deal alikuwa amepanga na Ruto, ndio maana hajawahi kuongea, na ndio sasa ilikuja kudhibitika kwamba ilikuwa ile chairman ya AU. Wanafeel kwamba wangeambiwa mapema na kwamba wanaona ni kama Raila alisaliti Azimio.
Unajua sisi tunajipanga, na sisi, mimi nikijipanga najipanga kama mimi. Wakina Eugene wakiongea, wakina Kalonzo wakiongea, wakina Martha wakiongea, wao wajipange. Sidhani kama mtu alizaliwa na Raila kwa hii dunia. Wao wakiona kama Raila anafanya makosa, then wafanye hiyo kitu right wanatakanga Raila afanye. Wasituambie ati Raila alipanga. Wao wakiona Raila alipanga na William Ruto, wao wenyewe pia wajitokeze wapange na William Ruto, tuone watafika wapi. Sisi anything that Raila does is correct, my friend. Na kama unaona kama ni mbaya, kila mtu ako na haki yake ya kwenda kufanya. Na mimi siogopangi kusema, wengine wanatuambia oh, Raila alitusaliti, asijue Raila alifanya nini. Ndugu yangu, uko na baba yako kwako, uko na ndugu yako, uko na uncle yako, enda fanya ile kitu unaonanga Raila kufanyii vizuri. Wacha kutuambia ati Raila alitusaliti. Kama Raila alitusaliti, kuna bado uongozi inatakikana hapa 2027. Wewe simama tu, wacha kuongoja Raila kuja kuendorse. Na wewe kama uliona kama umetosha, ungesimama 2022. Sisi Raila kitu amefanya ni sawa, kwa sababu tunaona amani iko na vitu zinaendelea mzuri. Sasa hiyo wakina Eugene na wakina nani wanaongelea, hiyo ni yao. Ya mwisho, nataka kuongelea hii story. Rais anatuambia ati wanataka kubeba kutafuta kazi nje. Yaani rais wa country anaenda kutafuta kazi ya kulinda, ya watchman, ya kuchunga sijui ng'ombe huko, sijui kuchunga ngamia na kuosha nyanya wazee huko Saudi Arabia. Anawatafutia Wakenya kuosha nyanya wazee. Unaosha nyanya wazee, yani na alituambia atatutengenezea kazi. Tunamwambia rais asijaribu, asidhubutu kukuja kuchukua Wakenya ati anabeba nurses sijui doctors kupeleka huko nje. Sisi wenyewe hapa tunataka madoctors, tunataka manurses. Hizo kazi anataka wale waende wafanye huko nje. Akuja amushe ma industries hapa Kenya, watu watapata kazi. Asituambie ati kuna watchman huko. Akuja amushe hizi Kicomi, Mumias na whatever. Tutapata watchman, tutatafuta watchman hapo. Ma dispensary na hizi health hospitals. Akuja tengeneza hizo, watu watapata kazi. Asituambie ati upuzi, ati kubeba watu kupeleka nje kutafuta kazi. Hiyo ni ujinga na tumekataa.